Ndugu viongozi wa mikoa na wilaya, fanyeni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo yaliyohifadhiwa, hasa kwenye vyanzo vya maji, mito. Mdhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira ambavyo vinakuwa vinafanyika kwenye maeneo hayo, na wekeni utaratibu mzuri wa matumizi ya vyanzo hivyo. Tuone mikondo yote ya maji inayokwenda kulisha mto mkuu vinahifadhiwa ili tupate maji mengi na yaweze kuchangia. Huu mto huu unapeleka maji pia kwenye bonde letu, kwenye bwawa letu linalozalisha umeme megawati 2115. Mkoa wenyewe na halmashauri zake, si tu Iringa na halmashauri zake, lakini nchi nzima. Ni lazima kila mkoa na wilaya zibainishe vyanzo muhimu vya maji vilivyopo kwenye maeneo yao, ili tuweke utaratibu maalum tena ulio wazi wa namna kuhifadhi vyanzo hivyo viweze kuleta maji ya kutosha kwenye maeneo yetu. Na mimi ni wasihi, wekeni na sheria ndogo zinazodhibiti uharibifu na kutambua vyanzo hivyo kwamba ni vyanzo muhimu kwenye wilaya. Hilo kwa viongozi wa mikoa na wilaya. Naona leo mto huu mto ulikuwa na maji mengi sana, na ndio kwa sababu mto umezidi kupanuka, kwa sababu maji yalikuwa mengi na ardhi ilikuwa inaendelea kuliwa. Leo maji yameacha mawe yanaonekana, mpaka mawe yanaanza kuota mucus, yanaanza kuota pia na nyasi. Ni kwa sababu kiwango cha maji kimepungua. Sababu za kupungua kwa maji ni matumizi mabaya ya sekta ya kilimo na mifugo bila kuratibiwa vizuri. Tukiendelea na hali hiyo, maji haya yote yatatoweka na mto huo utakuwa mkame kwa 100%, na kwa hiyo viumbe hai vinavyotegemea maji hayo vitapotea. Mipango na matumizi bora ya ardhi na yenyewe yasimamiwe kuanzia ngazi za vijiji na kutekeleza kama ilivyoamriwa, sambamba na elimu ya uhifadhi, upandaji miti, ajenda za utunzaji wa mazingira iwe ni ajenda ya kudumu kuanzia vitongojini mpaka vijijini ambako watu wetu wapo.